Ni pepo ni ghali, haiwezi kuwa rahisi, ndio bidhaa ya Allah iuzwayo. Ndio maana unakuta katika aya nyingine Allah anasema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu ameuza. Kulikuwa kuna biashara, kuna safaka, kuna deal inafanywa kati ya waumini na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatoa bidhaa ambayo ni pepo, wao wanatoa thamani ya kuinunua ile pepo. Inna Allah ashtara, katumia neno lile lile tunalolitumia katika business, al-bai'u wash-shira. Mwenyezi Mungu amewauzia waumini, waumini wamenunua kutoka kwa Allah pepo kwa mali zao na nafsi zao. Kwa pepo inanunuliwa, pepo ina gharama zake, pepo ina mambo yake. Ni ngumu kwenda huko peponi, lakini ugumu utazidi ukisikia hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Hadithi ameisimulia Imam Muslim katika sahihi yake, an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa arda annahu qala. Hadithi hii ameipokea Abdullah ibn Mas'ud, anasema Mtume anasema hivi: la yadkhulu aljannata, hatoingia peponi, man kana fi qalbihi, mtu yoyote yule ambaye kuwa katika moyo wake, mithqalu habatin min kibr, kutakuwa na uzito mfano wa chembe wa punje moja ya uzito, yani uzito kama haba au uzito kama wa punje moja, chembe chembe zile tunazokwenda kupanda kama ni ya maharagwe au mhindi, mfano wa hiyo kuwa katika moyo wa Muislamu, kuwa mfano wa hiyo katika moyo wa mtu wa kiburi, Mtume anasema huyo mtu hatoingia peponi. Irudishe tena hadithi uisikie vizuri, na shurahul hadithi wameizungumza sana hii hadithi na kuisherehesha, sawaan kana dukhula libtidaan, au kwamba atakwenda motoni mtu kwa sababu ya sifa tu ya uumini alafu akatoka, lakini yote atakayokuwa, lakini kutokamana na silaha au na biashara aliyoifanya ya kutaka kuinunua pepo kupatikana katika mwili wake au moyo wake uzito mfano wa mdudu chungu au mfano wa haba, kwamba mtu huyo ana kiburi, haioni pepo.